Hiyo imetolewa na Inspekta Boniface Ndege wakati akizungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari Kamena akiongozana na kamati ya usalama ya wilaya katika kusikiliza kero za wanafunzi.
Sasa mkitoka hapo wazazi wanajua mnasoma, lakini mnatoroka mnaenda kwenye madisko Bukoli, wapi, Geita. Sasa tukikukamata na wewe mwanafunzi ambaye unamtia mwanafunzi mwenzio mimba, tukikukamata, nafikiri habari mkuu ameshaieleza. Tuna kesi 4 hapa, zingine ziko kituoni. Bado tutarudi hapa, mkuu, tutarudi kwa ajili ya hiyo shughuli maalum ya kukamata hao wamimbishaji hao.
Awali wakizungumzia kero zinazowakabili katika shule yao kwa mkuu wa wilaya Geita, wanafunzi hao wanasema kuwa wanalazimika kugombania maji na wananchi mitaani kutokana na shule hiyo kutokuwa na maji.
Kero kubwa kwanza, shule yetu ina upungufu wa maji, hatupati maji na maji yenyewe tukipata ni ya shida sana, mpaka ugombane na wanavijiji, mpaka uombe kwa wanavijiji kuchota maji, na penyewe unachota maji kwa shida. Tunaomba tusaidiwe kwenye hiyo kero ya maji.
Viti hapa ukiangalia kwa form 1 wadogo zetu toka amefika hapa shuleni mwezi wa kwanza, yani wanakuwa anakaa chini. Isitoshe hata wakati wa prepo unakuja unakuta ni viti havitoshi, mtu inambidi unasoma huku umeinama, kwa hiyo inakuwa ni vigumu.
Akijibu changamoto zinazoikabili shule hiyo, mkuu wa wilaya Geita Fadhili Juma anasema serikali imejipanga kuhakikisha tatizo la mimba linakomeshwa sambamba na upungufu wa madawati pamoja na changamoto ya maji.
Pelekeni salamu kwa wale ambao wana tabia ya kuwafuata wasichana wa shule kwa ngazi zote kwamba kiama chao kimefika. Kiama chao kimefika na moto tayari umeshawaka.